Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Andika, tusipoteze ujasiri wetu. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 35. Anasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Inua mikono yako juu niombe. Baba, lihimidiwe jina lako na litukuzwe. Umetupa nafasi siku ya leo kwa ajili ya kuombea nchi yetu, kuombea viti vya uongozi ndani ya taifa hili. Baba, naomba utusaidie tujue wajibu wetu kama kanisa, tujue wajibu wetu kama watoto wako, na tusimame kwa zamu zetu pasipo kuchoka, kwa kuwa Mungu umetuita ili tuyafanye haya. Ni katika jina lako Yesu Kristo, watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi. Nimeandika nikasema, ndani ya nchi yoyote Mungu anatoa wito kwa watu wale walioitwa kwa jina lake kuomba kwa ajili ya nchi yao. Anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Ndani ya nchi kunapotokea mabadiliko, yawe ni ya kisiasa, yawe ni ya kiuongozi, ni lazima sisi watu wa Mungu tumuombe Mungu kwa ajili ya uongozi huo. Tumuombe Mungu kwa ajili ya mabadiliko hayo. Kwa swali la kwanza la kujiuliza, kwa nini tuombee kiti cha uongozi wa nchi? Kwa habari ya uongozi wa nchi, ni vizuri tukaomba, kwa sababu katika Biblia inatuonyesha wako viongozi wa aina mbili. Wako viongozi ambao wamewekwa na Mungu katika kiti cha utawala cha nchi, lakini hali kadhalika wako viongozi ambao walijiweka wenyewe na wapambe wao kwenye viti vya utawala. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 32 hadi wa 40, utamuona Mfalme Suleimani Anawekwa kwenye kiti cha uongozi wa nchi na Mungu. Maandiko yanasema, naye mfalme Daudi akasema, niitieni Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana Yoyada, nao wakaingia ndani mbele ya mfalme. Naye mfalme akaambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa Bwana wenu, mkampandishe Sulemani mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkamteremshe mpaka Gihoni. Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii wamtie mafuta huko, awe mfalme juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa tunaona hapa watu wa Mungu hawa wanapewa jukumu la kumweka kwenye kiti mfalme husika Suleimani. Lakini ukienda mbele kidogo, ukurasa wa 39, unamuona kijana mwingine wa Daudi anaitwa Adonia. Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Yeye Adonia mwana wa Hagithi akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi, na watu wakamchukiza akumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa ni mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia wakamfuata. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana Yoyada na Nathani nabii na Shimei na mashujaa wa Daudi hao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zores iliyo karibu na chemichemi ya Rogi. Akawaita ndugu zake wote, wana wa mfalme na wote wa Yuda, watumishi wa mfalme. Ila Nathani nabii, Benaya mashujaa wa Sulemani nduguye akuwaita hao. Bwana asifiwe. Kwa tunaona huyu Adonia yeye anaamua kujitangaza kwamba yeye ni mfalme na anajiweka kwenye kiti cha uongozi wa nchi. Kwa hapo unaweza ukaona kuna vitu viwili hapo. Watu hawa wanaweza wakawa wanagombea uongozi. Huyu anasema mimi nawekwa na Mungu, huyu anasema subiri cha Mungu. Yeye akatafuta wapambe wakamweka kwenye kiti cha ufalme. Sasa popote duniani ambako kuna mashindano, hiyo nchi haiwezi kuwa na amani. Ninaongea na waombaji kwanza. Kwa tunapoomba mbele za Mungu tunaomba nini? Tunaomba Mungu amketishe mtu kuongoza, iwe ni wilaya, iwe ni mkoa, iwe ni taifa. Mungu ndiye atuwekee viongozi wa kutuongoza. Nafikiri umenielewa hapo. Kwa baada ya Sulemani kuwekwa, ule mpango wa dunia ukawa umesambaratika, lakini mwisho wake alikuja kuuawa. Lengo la maombi ya siku tatu haya, ninataka tuombee kiti cha rais wa nchi yetu, tuombee kiti cha makamu wa rais wa nchi yetu, tuombee kiti cha waziri mkuu wa nchi yetu, tuombee kiti cha bunge la nchi yetu, tuombee kiti cha mahakama ya nchi yetu, na tuombee kiti cha majeshi ya ulinzi ya nchi yetu. Swali la msingi, kwa nini tuombee hivi viti? Nikisema kiti nina maana ile mamlaka. Ukisoma Warumi 13 mstari wa kwanza, kila mtu na atii mamlaka iliyo juu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Kwa Bwana hapa anajaribu kutuelewesha kwamba mamlaka hizi za dunia, tukimuomba Mungu hizi mamlaka ataziweka. Maana yake hata hizi ziliopo yeye anasema ameziweka yeye. Hizi mamlaka tusipoziombea, wale wanaoketi juu yake, wanaowekwa kwenye vile viti, wanaweza kuwekwa na watu badala ya kuwekwa na wa Mungu. Sasa tunapoomba tunamuomba Mungu kwa ajili ya hivi viti vya nchi yetu, Bwana ye mwenyewe anaweka watu kwa majira na nyakati ambao wataliongoza taifa letu kwa amani. Mungu aketishe mtu wake. Mungu aketishe kiongozi wake. Mungu aketishe mtu aliyemkusudia ili nchi yetu iishi kwa amani. Kabla ya mambo yote, nataka dua na sala vifanyike. Kiti cha rais wa nchi ni kiti ambacho kinawakilisha mamlaka ya juu katika nchi, kuongoza na kuamua mambo mbalimbali ya usuyo nchi. Kwa ni lazima kiti hiki kiombewe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari 38, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Haleluya. Unaweza ukawa na kiongozi lakini ndani mwake hana roho wa Mungu. Sisi tunamuomba Mungu, kiongozi wetu anayekaa kwenye kiti, tayari yupo kwenye kiti, Mungu amweke roho yake ndani mwake. Roho ya Mungu inaombwa, mtu azaliwi nayo. Bwana asifiwe. Kwa tunapomwombea rais wetu wa nchi, hatumuombei abadilike rangi, tunaomba roho wa Mungu amwatamie. Katika maamuzi yake roho wa Mungu amuongoze. Katika kutenda kwake roho wa Mungu amsimamie. Bwana ampe hekima aweze kujua kuingia na kutoka mbele ya Watanzania. Hayo ni maombi. Lakini jambo la pili ambayo tunaliomba, Bwana anapomketisha mtu katika kiti cha uongozi wa nchi, kiti cha urais, maana yake Mungu ndiye awe kiongozi ndani mwa kiongozi. Kuna watu wanajiongoza wanamsahau Mungu, lakini kuna watu ambao wanaongoza kwa sababu Mungu ndiye kiongozi mkuu. Kitabu cha Mwanzo 41 utaona mstari wa 39 hadi wa 40. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako wewe watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana asifiwe. Yusufu wakati anaongoza nchi ya Misri, kwenye kiti cha uongozi wa nchi, kiti cha kifalme, alikuwepo mfalme anaitwa Farao. Farao sio jina, Farao ni cheo. Mfalme wa Misri alikuwa anaitwa Farao. Sasa hapa tunaona kwamba kwenye kiti cha Misri alikaa Farao mwenyewe. Maana yake mfalme Farao, ama Farao kwa cheo chake ni kama anaweza kusema rais. Kwa hapa anasema kwenye kiti cha enzi, kiti cha Misri nitakaa mimi. Kwa maana yake taifa lolote lisipomwombea kiongozi anayeenda kukaa kwenye kiti, anaweza akakaliwa badala yeye kukaa. Anaweza akaongozwa badala yeye kuongoza. Kwa tunapokwenda kumwombea president wetu, rais wetu, tunataka Mungu awe kiongozi ndani mwake, lakini yeye aongoze wa Tanzania, sio watu wamuongoze yeye. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Watu wanaweza kuongoza wakataka ufanye wanayoyataka, wakataka aamue wanayoyaamua. Hapana. Kiongozi lazima awe jasiri, awe hodari, awe shujaa, awe na uwezo wa kuongoza kama Mungu apendavyo. Haleluya. Kwa tunapomwombea, maana yake Mungu anamvisha roho ya ujasiri, anamvisha roho ya kuongoza, Anaongoza pasipo mashaka, kwa kuwa Mungu anakuwa upande wake. Haleluya. Bwana alimwambia Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza, anasema waziwazi, uwe na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawasawa na neno hili ninalokuambia. Bwana anamwambia usiogope, akiwa na maana kwamba kiongozi anaweza kuogopa akafanya maamuzi kwa woga, lakini Bwana anasema tukiomba, maana yake kiongozi anakuwa ni shujaa, anakuwa ni jasiri. Yoshua ile sura ya kwanza mstari ule wa 6, Bwana anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wangu nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Maana yake Mungu anataka tunapoomba moyo wa ushujaa, si wote ni mashujaa, si wote watakuwa mashujaa, bali Mungu aliyowekea moyo wa ushujaa, maana yake watasimama kwa ushujaa mwingi. Bwana asifiwe. Taifa lolote lisipomuomba Mungu kwa ajili ya viongozi wake, kwa ajili ya viongozi wake, wanaweza kupoteza mwelekeo, kwa sababu dunia ina mambo mengi. Dunia ina mambo mengi ambaye anahitaji kukabiliana nayo kwa moyo wa ushujaa. Nasema hivyo kwa sababu miaka yote ambayo mtumishi wa Mungu, rais wetu aliyemaliza muda, Mungu aliyemchukua Magufuli, unaweza ukaona alikuwa na moyo wa ushujaa ndani yako. Mambo aliyasimamia ni kwa sababu ya ujasiri wake na ushujaa wake. Nje ya hapo usingeweza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Tunapowaombea viongozi wetu wanakuwa ni wajasiri, wanalitunza taifa hili kwa ujasiri, wanatuongoza kwa ujasiri, wala hawaogopi chochote, kwa sababu Mungu anakuwa pamoja nao. Mpe makofi Bwana Yesu. Lakini kwa nini tuombee kiti hiki cha rais? Tunataka Mungu wetu anapomuweka kiongozi, lakini lazima nchi hii ipate kuponywa. Isiwe nchi ya magonjwa, isiwe nchi ya majanga, isiwe nchi ya mabaya, bali iwe ni nchi ambayo inakuwa ni baraka, inakuwa ni afya kwa watu wake wanaoikaa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 16. Bwana anasema, nikizifunga mbingu kusiwe na mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, nikiwapekea watu wangu tauni, yaani magonjwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana yake maombi yanapofanyika, tunaomba Mungu aiponye nchi, tunaomba Mungu aitunze nchi, tunaomba Mungu ailinde nchi yetu. Lakini lazima tuombee kiongozi wetu. Ye kama jemedari wetu, ye kama kiongozi wetu anayetuongoza, maana yake yeye amebeba dhamana ya Watanzania. Watu mamilioni hawa wote wanategemea kauli yake, wanategemea maamuzi yake.
Wanategemea busara zake, wanategemea hekima yake. Kwa tumuombee mtumishi wa Mungu, rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu amjaze hekima na maarifa. Sambamba na kuiombea nchi, ndani ya taifa lolote Mungu anamwangalia kiongozi pia. Aliyekaa kwenye kiti anaongozaje? Kasome Biblia vizuri. Walipoinuka wafalme wema katika Israeli, wana wa Israeli walitenda mema. Walipoinuka wafalme wabaya, viongozi wabaya, wana wa Israeli walikengeuka wakamwacha Mungu. Kwa hiyo ni lazima uelewe kiongozi anahusika sana na Mungu ndani ya nchi. Ni wa muhimu sana kiongozi kuombewa ili Mungu amtumie kama chombo chake. Wana wa Israeli, ukisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, wanaingia kwenye matatizo ya kuabudu miungu na kadhalika, kwa sababu mfalme wao Ahabu na mke wake Yezebeli walileta miungu, walileta mambo machafu ndani ya taifa, watu wakavurugika. Kuna uwezo kaona kwamba kiongozi ni wa muhimu ndani ya taifa. Kiongozi bora ni wa muhimu ndani ya taifa. Tukimuombea Mungu, Mungu ataweka roho bora ndani mwake. Roho bora iliwekwa ndani mwa Danieli. Lazima tumuombee rais wetu, Mungu amwekee roho bora. Sema amina kama unaelewa ninachokisema. Nasema tumuombee rais wetu, Mungu amwekee roho bora. Roho bora ikiwa ndani mwake, yote atakayoyaamua yatakuwa ni bora. Yote atakayoyatenda yatakuwa ni bora, kwa sababu ataongozwa na roho bora. Danieli 6 mstari wa 3. Please. Biblia inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wake. Sema amina. Kwa hapa tunaona tofauti ya Danieli na wenzake. Danieli ndani mwake Mungu aliweka roho bora. Nasema Mungu aliweka roho bora. Kwa ni lazima tuone, unapoona hayati Magufuli watu wanamulilia, hawakumlilia kwa sababu alikuwa na fedha nyingi kwenye akaunti, hawakumlilia kwa sababu alikuwa ni mtu wa ajabu. Wanamlilia kwa sababu alikuwa ana roho bora ndani iliyomsababisha kuwatendea mema watu wa nchi hii, wazalendo wa nchi hii, wananchi wa nchi hii. Ndio maana wamemuombolezea kiasi cha kushangaza dunia. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kuna watu hawakujua kwamba huyu ndugu alikuwa ni maarufu kwa sababu alikuwa anakula naye, kwa sababu alikuwa anakunywa naye, kwa sababu alikuwa anashinda naye. Lakini baada ya kifo chake unaweza ukaona kwamba sasa ubora wa mtu, ile yale mema aliyoyafanya sasa yanamulika dunia nzima. Kwa kiongozi akiwa na roho bora, maana yake atatenda mema, na roho bora ni lazima iombwe kutoka kwa Mungu. Kwa kiongozi anapokaa kwenye kiti cha uongozi, lazima tumwambie Bwana aachie roho wake. Tumwambie Bwana amfunike mtumishi wake. Tumwambie Bwana aachie roho bora. Kasome Biblia vizuri. Wakati ndani ya Daudi kulikuwepo na roho bora, ndani ya mfalme Sauli kulikuwepo na roho mbaya. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 15, sura ya 16, sura ya 17, endelea mpaka huko utaona habari za Daudi na mfalme Sauli. Biblia inasema roho mbaya ilipomwingia mfalme Sauli, akachukua mkuki akataka kumuua Daudi. Amejaribu kumuua Daudi mara 25. Maana yake kuna roho mbaya ilikuwa inamuingia mpaka Daudi apige kinanda, ndipo roho mbaya inatoka, roho nzuri inamuingia mfalme Sauli. Alikuwa anavamiwa vamiwa. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hapo naweza ukaona tofauti. Kwa ndugu zangu wapendwa, ndani ya nchi yetu maombi ya namna hii lazima yafanyike. Tukimungunya maneno tukaacha kuomba, tutakosea. Kiongozi atabebwa na sala, kiongozi atabebwa na maombi, kiongozi atalindwa na nguvu za Mungu sio za kawaida tukimwombea. Roho bora ikiwa ndani mwake, Tutafurahia uongozi wa nchi kwa sababu mema yatatoka kwao kuja kwa wananchi. Ndio maana sisi lazima tuombe Mungu atuinulie mtu, na ameshamuinua, lakini amwekee zile roho bora. Makofi ya shangwe. Kiti cha pili tutakachoombea katika nchi ni kiti cha makamu wa rais. Ukisoma kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 17 hadi 23, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili unalolifanya si jema, huna budi utazofika wewe na hao watu walio pamoja nawe. Huwezi wewe kutenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri la Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, na mletee Mungu maneno yao, nawe uwafundishe zile amri na sheria, nao utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katikati ya watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu, wawe wakuu wa mamia, wawe wakuu wa 50, wawe wakuu wa makumi. Waamue watu siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno lililo dogo wataliamua wao. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nawe utachukua huo mzigo pamoja nao, nao watachukua mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akuangazia hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kiti cha makamu wa rais. Hiki kiti ni kiti cha usaidizi. Maana yake huyu anamsaidia kiongozi mkuu. Kwa hapa tunaona Musa anaelekezwa na Yethro, mtu wa Mungu, kwamba kazi hii peke yako hutaweza, lazima uweke watu watakao kusaidia. Kwa makamu wa rais ndani ya nchi, kazi yake ni kubeba mzigo wa kuongoza wananchi pamoja na rais. Kama huyu ni mbeba mzigo pamoja na mkuu wa nchi na rais wa nchi, ni lazima tuombe sasa awe na lugha moja, awe na lugha moja, awe na lugha moja, awe na lugha moja na kiongozi ambaye amemchagua ili amsaidie kwenye kubeba mzigo. Lugha moja. Mwanzo 11:6 anasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja, sawa, na lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya. Wakati nafuatilia maziko, katika hotuba ambayo rais wetu ameweza kuiongelea pale, kuna neno moja nililipenda sana. Alisema tunamzika ndugu yetu Magufuli, lakini hatuziki maono yake, hatuziki mipango yake, hatuziki mambo mema ambayo alianza kuyafanya na akayafanya, na yale ambayo alikuwa anayafanya tutayaendeleza. Hapa ndipo tunapokuja sasa. Hawa watu inaonyesha walikuwa na lugha moja, walikuwa na nia moja ya kuwatendea mema wa Tanzania. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sema amina. Angekuwa mtu mwingine angeongea vingine, lakini kwa sababu huyu mheshimiwa na huyu aliyelala walikuwa na lugha moja, walikuwa na mipango mimoja. Nataka nikwambie Mtanzania, usiwe na wasiwasi, kazi inaendelea by power, by force. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Mtu anaweza kazikwa wakamzika na aliyoyafanya, Lakini ndugu yetu amezikwa. Tumemsikia rais mwenyewe anasema mwenyewe kwamba tunamzika ndugu yetu, lakini hatuziki kazi zake, hatuziki maono yake, hatuziki mipango yake, hatuziki maendeleo aliyoleta kwa nchi hii, hatuziki chochote. Mpe Bwana makofi kwa heshima hiyo. Kuna watu waliwahi kufa wakazikwa, na watu ambao walisimama. Hebu soma Zaburi 41 mstari wa 5. Anasema adui zangu wananitaja kwa mabaya, wanasema atakufa lini, atakufa lini, jina lake likapotea. Kuna watu wanaweza kutaja kwa ubaya ili ukifa na jina lako lipotee. Kristo Yesu aliposulubiwa pale msalabani, kasome Mathayo sura ile 27, soma mstari wa 62. Hata siku ya pili ndiyo siku ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika kwa Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa ali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi salama na kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Unaona hawa wauaji hawa wanasema huyu bwana alisema atafufuka, ili asifufuke twende tulinde kaburi. Maana yake walimzika Yesu, wakatangaza kwamba ni mwisho wake, wakatangaza kwamba hata kuwepo. Lakini kwa sababu Yesu hazuiriki, wakalilinda kaburi kama wajuavyo, wakaweka askari kama wawezavyo. Lakini siku ya tatu Bwana mabwana akafufuka toka kwa wafu. Lakini angalia nia yao, asifufuke. Wako watu ambao wamefurahi kifo hiki, wakafikiria kwamba watatufanya kuwa watumwa wao tena. Tunawaambia wataisoma namba, kwa sababu nuru tumeshaiona, mwanga tumeshauona, njia tumeshaiona. Hakuna wa kutudanganya tena ndani ya nchi hii. Tanzania sio masikini. Kwa wale ambao walichukua dhahabu wakatuachia gorori, sasa sisi dhahabu tunachukua wenyewe, wao watachukua gorori. Wale ambao walichimba almasi wakatuachia mashimo, mashimo wataenda nayo wao, sisi tutabeba almasi, kwa sababu Mungu hakutuweka Tanzania kwa bahati mbaya. Rasilimali ni kwa ajili yetu, dhahabu ni kwa ajili yetu, misitu ni kwa ajili yetu. Lazima beneficiary wa kwanza awe ni mwananchi. Makofi. Kwa hapa tunaweza kuona tukiomba wana wa Mungu kwa ajili ya viongozi wetu hawa. Jambo la kwanza nimesema tuombe wawe na lugha moja, lakini la pili wawe na umoja, solidarity. Unaweza ukaweka viongozi ukawachagua, Mungu akawapa dhamana ya kuongoza, badala ya kuwa wamoja wakawa na mafarakano. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tunaombea roho ya umoja. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu viongozi, ndugu wana wa Mungu wakae pamoja kwa umoja.
Rais wa nchi na makamu wake wasipokuwa na lugha moja, wasipokaa pamoja katika hali ya kuongoza nchi, maana yake kutatokea migawanyiko, uharibifu na mabaya yatalipata taifa. Kwa ninaomba wana wa Mungu waombaji, ni lazima kiti cha rais, kiti cha makamu wa rais tukiombee kwa categories hizi. Mfano halisi, nenda Sudani hapo ya Kusini, walitetea nchi yao wakaipata, lakini walipoingia kwenye uongozi, rais na makamu wake wakaanza marumbano, vikazaliwa vita vya wenyewe kwa wenyewe Sudani Kusini, wakafarakana mpaka alipokwenda juzi juzi Papa Francis pale, ndipo anakwenda kuwapigia magoti na kuwashika miguu, anawaambia jamani, damu mlizomwaga zimetosha. Kwa unaweza ukaona watu wawili hawa ni wa muhimu, wakifarakana wakawa na lugha tofauti, wakakosa umoja, maana yake kutatokea uharibifu. Ili tuishi kwa amani. Amani haikufungwa kwenye chupa, amani inakaa kwenye mioyo ya watu. Watu wao wakijua dhamana waliopewa, nasi tukawaombea mbele za Mungu, Mungu atawasaidia. Watakaa pamoja, wataelewana, watanena mamoja. Ndilo ombi letu sisi mbele za Mungu. Kiti cha tatu ambacho inabidi tukiombee kila wakati ndani ya taifa ni kiti cha waziri mkuu. Ndani ya taifa, ndani ya nchi, hiki ni kiti cha utendaji mkuu, lazima kiombewe. Lazima tuombee kiti hiki kwa sababu ndicho kiti cha utendaji. Kwa nini tuombewe? Kiongozi anayekaa kwenye kiti cha waziri mkuu lazima aseme sawasawa na rais aliyemtuma, rais aliyemteua katika utendaji wa ngazi hiyo ya waziri mkuu. Tunaona wakati Musa ameitwa, yeye alikuwa sio msemaji, alikuwa sio mnenaji. Akamwambia Mungu, mimi sio msemaji, naomba ndugu yangu huyu Haruni, yeye ndiye aseme kwa niaba yangu. We Mungu utasema na mimi, mimi nitasema na Haruni, Haruni atasema na watu. Kwa hapa tunamuona Haruni, kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 14 hadi wa 16. Haruni anakuwa ni msemaji wa Musa. Bwana akamwambia Musa, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako, pamoja na kinywa chake Haruni. Maana yake yale maneno nitakayoweka ndani ya kinywa chako, Haruni ndiye atakayekwenda kuyasema kwa watu. Ndani ya familia baba na mama kama wana maelewano, familia hakuna. Ndani ya kanisa kama mchungaji na wasaidizi wake hawana maelewano, kanisa hakuna. Ndani ya kampuni kama bosi mkubwa na wasaidizi wake hawana maelewano, hawasemi mamoja, maana yake hakuna kinachoendelea. Kwa unaweza ukaona Haruni ni wa muhimu. Musa alikuwa anaomba, Haruni anashuka kutekeleza. Anamwambia Haruni, nenda kafanye 1 2 3, anakwenda anafanya, kuongeza. Siku moja Musa akaenda kwenye maombi akachelewa. Watu wakamfuata Haruni wakamwambia Musa kafa. Kumbe Musa yuko kwenye maombi. Tunaomba utufanyie Mungu mwingine atakayetuokoa kutoka hapa tulipo ili tuende Kanaani. Biblia inasema Musa, Haruni akasikiliza sauti za watu. Alichokifanya akatengeneza ndama. Watu wakaanza kuabudu ndama jangwani pale kwenye mlima Sinai. Kwa nini? Bwana alimwambia Haruni, utasikiliza kwa Musa sio kwa watu. Lakini wapambe hawa wakaleta taabu hawa. Kwa hiyo lazima tuombee waziri mkuu, yeye asikilize kwa rais aliyemuongoza, aliyemweka. Yeye ndiye kinywa chake cha kusema kwa wananchi, ndiye mtendaji wake. Anene mamoja, anene mamoja, Aseme mamoja sawasawa na rais na makamu wa rais, asije ya kwake. Watu wakafa pale Sinai kwa sababu Haruni alisikiliza watu. Watu wanaweza kugeuza moyo wa mtu. Akaacha kumsikiliza aliyemweka, akasikiliza watu wapambe, wakaharibu. Katika kubeba mzigo wa nchi hii, lazima tumwombee makamu wa rais, tumwombee rais, tumwombee waziri mkuu. Kutoka sura ya 4 mstari wa 27 hadi 31, Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu, yaani Sinai, akambusu. Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote Bwana ambaye alimtuma aende nayo na ishara hizo zote alizoagiza. Musa na Haruni wakaenda wakakusanya wazee wote wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote ya Bwana aliyonena na Musa. Sijui kama unaelewa point. Haruni akawaambia watu maneno ya Bwana aliyonena na Musa. Kwa waziri mkuu atanena, atasema yale maneno ambayo Mheshimiwa Rais amemwagiza. Kwa tukiomba hilo jambo ni jema, na kila wakati viongozi hawa lazima tuwaombee, kwa sababu ndio wamebeba mzigo wa kuongoza nchi yetu, ndio wenye dhamana. Kupiga magoti kuwaombea ni lazima. Ni vema kuombea kiti kiroho, ili Bwana aketishe mtu mwenye juu yake ambaye atatenda na kunena sawasawa na mapenzi juu ya nchi yetu. Yusuf alikuwa waziri mkuu, alitenda kwa hekima yote. Farao akaweka nchi yote kiutendaji mikononi mwa Yusufu. Twende kitabu cha Mwanzo 41, mimi nafundisha mpaka 44. Akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Kwa watu walipokuwa na njaa, watu walipokuwa na magonjwa, watu walipokuwa na mahitaji, waliagizwa nenda kwa waziri mkuu. Na Yusufu akatenda sawasawa na alivyoambiwa na Farao. Kwa tunaona kazi yote aliyoifanya Yusufu, hakubeba utukufu. Nchi yote akainunua ikawa nchi ya Farao, haikuwa nchi ya Yusufu, kwa sababu alijua ni nani aliyemtuma. Sisi ni watumishi wa Mungu. Kazi yetu ni hii tu, kuwaongoza Watanzania kuipenda nchi yao, kuipenda serikali yao na kuiombea serikali yao. Serikali hii inayokaa kwenye madaraka ni ya kwetu. Sije ukasema husiki. Kuna wengine haya mahubiri hamtayafurahia kwa sababu mna mawazo yenu tofauti. Mimi hapa naongea habari za Mungu wetu. Nini anataka ndani ya taifa? Kwa sababu kumetokea badiliko la uongozi, tunakwenda awamu ya 6 ya uongozi. Lazima awamu ya 6 ya uongozi ianze na Mungu. Awamu ya 5 imekwisha. Rais aliyopo ni wa awamu ya 6. Tumemuombea lini? Tunamuombea sasa. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasema, uniombe nami nitakupa mataifa na falme kuwa miliki yako. Kwa hiyo lazima serikali, kwa sababu ni serikali ya wananchi na sisi ndio wananchi, tuiombee. Kiti cha 4 tutakachoombea ndani ya nchi ni kiti cha bunge. Kwa nini tuombee bunge? Bunge hiki ni kiti chenye kutunga sheria mbalimbali za uongozi juu ya nchi. Tunahitaji Mungu asimame kutawala na kuketisha mtu juu ya kiti cha bunge. Kwa nini tuombee bunge au tumwombee spika wa bunge? Kumbuka hao watu ni watunga sheria, wanaweza kutunga sheria kandamizi ambazo zinaweza kukufanya we mwananchi ukalia. Lakini tukiwaombea, kwa sababu Mungu ndiye mtunga sheria, akawa ndani mwao, watatunga sheria za haki. Kumbukumbu la Torati 4:5-8. Bwana anasema, angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi. Haleluya. Anasema nimewafundisha Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu kama vile Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiapo kuimiliki. Kwa Bwana hakutaka watu hawa waende orera orera. Aliteremsha sheria juu ya Musa, Musa akawafundisha ili wanapoenda kuongoza watu katika nchi ya ahadi, basi wawe katika sheria za Mungu. Musa mtumishi wa Mungu kienda mlima Sinai kwenye kilele, alikaa pale siku 40 usiku na mchana. Bwana akampa sheria. Kwa nini afunge kupewa sheria? Kwa Musa hakujiamulia watu waishije, bali Mungu aliweka sheria ndani mwa Musa. Musa akawafundisha watu. Kazi za wabunge wetu, kazi ya spika, kazi ya kiti cha bunge ni kutunga sheria. Kwa ni lazima tuombee kiti hiki kiwe na umoja na kiti cha rais na makamu wa rais na kiti cha waziri wa mkuu, wanene mamoja. Nafikiri mmeshaona kuna mabunge mengine yanapigaga kura kutokuwa na imani na rais, wanamuondoa kwa sababu wanakuwa hawaongei pamoja. Kwa Musa, ukisoma kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 24 hadi 25, Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70 bunge hilo. Si kama unasoma Biblia. Roho iliyokuwa ndani mwa Musa Bwana akaitia ndani ya wazee 70. Maana yake hao wazee 70 hawataongea ya kwao, wataongea ya Musa. Kwa tunategemea Bwana anachukua roho yake aliyoiweka ndani ya rais, aliyoiweka ndani ya makamu wa rais, aliyoiweka ndani ya waziri mkuu, inakwenda mpaka kwa wabunge, bungeni kwa spika. Sijawahi kufundisha hili somo, ndo nimepewa na Mungu, nimeliandika. Ni mara yangu ya kwanza tangu nizaliwe na tangu niwe mchungaji. Kwa Mungu alipokuwa ananifundisha mimi naandika. Kwa anasema hawa 70 hawakuwekewa roho nyingine, waliwekewa roho iliyokuwa ndani ya Musa. Maana yake roho iliyokuwa ndani ya Mama Samia, rais wa nchi hii, itaenda kwa makamu, itaenda kwa waziri mkuu, itaenda kwa spika na itaenda kwa wabunge. Ndivyo Mungu anavyofanya. Lakini watu hao wasipowaambia, watu hao wasipowaombea, kila mtu anaweza akaja na roho yake. Kuna watu wana roho za ajabu ajabu, sio roho za kizalendo. Wakati serikali inapanga kufanya hivi, wao wanaweza kuja na roho yao tu. Lakini hapa tunaona wazee 70 kabunge haka kanaingiziwa roho ya kiongozi mkuu, maono ya kiongozi mkuu, mipango ya kiongozi mkuu inaingia ndani mwao, wao wanaitransform ndani ya sheria. Kwa ni vizuri haya wana wa Mungu tukayaelewa. Ni magumu kidogo kwa sababu wengi huwa tuombei serikali. Bunge ni sehemu ya serikali, kama watu hawa 70 walivyokuwa sehemu ya Musa kiuongozi. Ni lazima wanene mamoja, ni lazima waseme mamoja, ni lazima wapange mamoja katika nchi. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kiti cha tano ni kiti cha mahakama. Hiki ni kiti cha utekelezaji wa sheria mbalimbali na kutoa haki za kimaamuzi katika mambo yaliyokosa majibu katika njia za kawaida. Kwa nini tuombee kiti cha mahakama? Kitoe maamuzi ya haki kwa watu wote Ndani ya taifa, ndani ya nchi, ambao wanatafuta haki. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 20 na 22 anasema, nawe uwafundishe zile amri na sheria, nawe uwafundishe zile amri na sheria, nao utawaonyesha njia ambayo imewapasa kuiendea na kazi ambayo imewapasa kuifanya. Zaidi ya hapo, utajipatia katika watu hawa, yaani waliosomea sheria, watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe waamuzi, wawe wakuu wa maelfu, wawe wakuu wa mamia, wawe wakuu wa hamsini, wawe wakuu wao. Waamue watu, hawa ni waamuzi, waamue watu siku zote. Kisha kila neno ambalo litakuwa kubwa watalileta kwako, lakini ile dogo wataliamua wao wenyewe. Hapa alikuwa anaongelea habari ya uongozi, lakini mimi naongelea habari ya mahakimu. Bwana asifiwe. Kwa tunamuomba Bwana atuinulie hawa waamuzi, mahakimu na majaji. Kwanza wawe na uwezo, maana yake uwezo kisheria, uwezo wa kujua mambo, uwezo wa mambo haya wayauelewe. Lakini wawe ni watu wenye kumcha Mungu, wawe ni watu wa kweli, wawe ni watu wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Mungu anatafuta watu wenye uwezo, watu wa kweli, watu wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Wasimame sasa kwenye mahakama, waamue watu kwa ukweli. Watu wengi wamedhulumiwa, watu wengi wameonewa. Nani atakayewasaidia kuwatoa huko kwenye dhuluma kama Mungu hajaweka mahakimu wanaomcha? Kama Mungu hajaweka majaji wanaomcha, hali inaweza ikawa mbaya. Watu wenye uwezo, watu wenye kumcha Mungu wanatakiwa. Watu wa kweli wanatakiwa. Mpe Bwana makofi. Kiti cha mwisho tutakachoombea ni kiti cha majeshi ya ulinzi na usalama. Hiki ni kiti ambacho kimepewa mamlaka na uwezo wa kulinda serikali pamoja na watu wake. Watu hawa ni wabeba silaha wanaopigana kwa niaba yetu, wanaopigana kwa ajili ya nchi yetu, wanaoitetea nchi yetu kwa moyo wa ushujaa na uhodari. Kaniambia mchungaji, ama majeshi wanahusikaje na Mungu? Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wakati wa Amaleki wakatokea wakapigana Israeli, wanafika eneo moja linaitwa Refidimu. Haleluya. Mahali hapa Refidimu, njia imefungwa, kuna adui. Wana wa Israeli wamevuka bahari ya Shamu, wanaimba nyimbo, wakafika Mara, Mungu akatenda muujiza. Wakafika Elimu, wakapita, wanafika Refidimu. Mahali hapa wanakutana na watu wenye silaha, nyimbo zikakoma. Bwana akamwambia Musa, wakati wa Amaleki wakatoka kupigana na Israeli huko Refidimu, Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu itakuwa mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapaa akapigana Amaleki, na Musa na Harun wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono, Amaleki walishindwa. Lakini mikono ya Musa ilikuwa ni mizito. Basi wakatoa jiwe akaliweka chini yake, akalikalia. Harun na Huri wakaitegemeza mikono yake pamoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu cha ukumbusho. Sema amina kwa Yesu. Hoja yangu ni nini? Hapa tunaona Yoshua pamoja na kwamba alikuwa ni askari wa kupigana physically, juu yake alikuwepo amiri. Nasema juu yake alikuwepo mkuu ambaye yeye aendi vitani, kwenye vita anaenda Yoshua. Mpe Bwana makofi.
Kwa lazima hawa viongozi wa majeshi wawe na lugha moja na serikali yao na viongozi wetu. Nchi nyingi zimekuwa na mafarakano kwa sababu ya viongozi hawa kutokuongea lugha moja na viongozi wa serikali. Matokeo yake tumeona mapinduzi, tumeona mafarakano, tumeona mauaji kwenye nchi mbalimbali, hasa upande wetu wa Afrika. Kwa ni vizuri kuombea vyombo vya ulinzi ili wao na amiri jeshi wawe na umoja, waongee lugha moja, wafanye mamoja. Kwa ni lazima tuwaombee wawe na moyo wa utulivu, moyo wa subira, moyo wa kuipenda nchi yetu, na Bwana katikati yao ajichagulie watu walio mashujaa na watu waaminifu.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.